Karibu Tuzo Online.
Baada ya kocha wa Orlando Pirates kufunguka na kutoa shutuma nzito sana kwa klabu ya Simba, msemaji wa zamani wa klabu hiyo ya Simba ameona asikae kimya na kuandika waraka mzito kweli kweli akijibu kile ambacho kocha huyo wa Orlando Pirates amekiongea. Haji Manara anaanza kwa kusema, kutoka kaskazini hadi kusini mwa Afrika, tokea mashariki hadi magharibi mwa bara hili adhimu, hata ukija pale katikati ya kontinenti yetu, kila mmoja analalamikia hilo hilo la udhalimu nje na ndani ya uwanja. Maybe wanawaonea gere, lakini wai wote waseme hivyo hivyo au choyo kimewazidi? Tufanye kocha huyu kapata hasira za kufungwa. Wale makocha wa vilabu vingine vilivyokuja hapa je? Kama Mtanzania hayo hayakuhusu, as long as club ya nchi yako imeshinda, wewe kushangilia tu. Wameshindaje hizo sio shida zako mbongo. But kama mzalendo wa Afrika na muumini wa fair game kwenye football nje na ndani ya pichi, kwa trend hii ya complaints toka kwa klabu za wenzetu, na ikiwa ni mwendelezo ule ule, unajisikiaje kila timu ya nchi yako ikishinda kuwe na malalamiko yale yale? Je, kama nchi haiwezi kupata sifa mbaya kwa makosa ya wachache, kama kweli yanayosemwa ni sahihi, akiwa ameandika kwenye mabano. Ingawa kama Mtanzania naamini wanatusingizia. Je, siku moja soka la taifa hili haliwezi kuwa ruza, na hasa CAF wakija kuthibitisha hizi tuma za uongo? Na hofu tusije tukaingia msambweni tukaja kulia na mabua bila sababu. Mungu atuepushie hili, akiandika tena kwenye mabano. Ila mimi naamini clubs zote za Afrika hususan zilizokuja hapa zinaona gere kwa klabu ya Tanzania kushinda nyumbani. Tusikubali kushutumiwa kibwegebwege. Waafrika tumejaliwa na asadi nyingi za kimaendeleo, ila nina rai moja tu, tujitahidi sana kupunguza kulalamikiwa lalamikiwa kila wakati. Inaweza kuhalalisha uongo wao bila sababu, kozi walalamikaji wamekusha kuwa wengi mno. Inafika wakati kocha wa timu pinzani mbele ya kocha wa klabu ya Tanzania anapata guts za kusema hayo huku kamera zikiwa macho, tena anasema kwa uwazi bila hofu, something is wrong. Oh, ni roho mbaya tu juu yetu. All in all, hongereni watani zetu kwa ushindi wa jana, no matter what, iwe kwa penalty ya mchongo au bad hospitality nje ya uwanja, lakini mmeshinda. Idi Amin Dada Nduli aliwahi kusema kula nyama ya mtu kuna noga bila kujali anayeliwa naye ni mtu. Tuwe na Jumatatu njema ya Pasaka. Anamaliza hivyo Haji Manara. Tuandikie maoni yako juu ya waraka huu mzito wa Haji Manara. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.